Siku ya leo tumepokea taarifa za kusikitisha kidogo za msiba wa msanii kutokea nchini South Africa, anafahamika kama Zahara. Mwanamuziki wa nchini South Africa, Bulelwa Mkutukana maarufu kama Zahara amefariki dunia usiku wa kuamkia hii leo akiwa hospitalini katika matibabu yake ambayo alikuwa anasumbuliwa na tatizo la ini. Nyota huyo aliyewahi kutamba na vibao kadhaa kama Lowile na Destiny na mshindi wa tuzo kadhaa za muziki nchini humo South Africa amefariki katika hospitali binafsi jiji la Johannesburg Jumatatu usiku. Zahara alifikishwa hospitalini wiki mbili zilizopita akiwa anasumbuliwa na matatizo ya ini kama nilivyokuambia hapo mwanzo, na wakati anafariki mchumba wake ambaye anafahamika kama Mfo Saba alikuwa yuko pembeni yake hapo hospitalini wakati Zahara anapoteza maisha. Sasa TZ Trends Media tumeongea na moja kati ya watu wa karibu sana wa msanii huyo Zahara ambaye amefariki usiku huu wa leo, na msanii anafahamika kama Fani kutokea kule visiwani Zanzibar. Ametujuza ukaribu wake ulivyokuwa na ameipokeaje taarifa ya msiba huo akiwa kama ni mtu wake wa karibu sana.
Yeah, jina langu ni Khalfan Ali Rashid, jina la sanaa natumia Fani. Yeah, ukiongelea kifo cha mwanamuziki Zahara kimeniumiza. Hiyo tu mkweli kimeniumiza kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Nakumbuka nilikutana naye kwenye show ya Lady Jaydee Mlimani City. Hapo ndo tukaanza ukaribu wetu mimi na Zahara. Tukaanza mawasiliano, communications zikaendelea nyingi sana. Akawa mtu wangu sana wa karibu. Sometime nikiwa na shida anamaliza, akiwa na shida anamaliza. Sana sana shida zetu zilikuwa za kimawazo. Alikuwa ananipa support sana kwenye issue za kimawazo, za kimkakati, za kimikataba. Ni mtu ambaye alikuwa ananipa ushauri sana, alikuwa ni mtu wangu wa karibu mno. Nakumbuka mara mwisho alikuwa anaenda zake Canada kwa sababu alipata watu wawekezaji kule, na nilimtumia ngoma akaniambia akifika Canada anaweza kaifanya, lakini mwisho siku hakuweza kupata wa muda. Lakini aliporudi South Africa alinicheki akaniambia nimerudi South Africa, ila anaingia kwenye matibabu. Akitoka alikuwa na mpango wa kuja Zanzibar kabisa, yani aje acheck familia yangu, kwa sababu ni watu ambao alikuwa anawasiliana mpaka na familia yangu. Kwa alikuwa aje kutembea kwenye familia yangu, kunitembelea Zanzibar, kuona mazingira ya Zanzibar na kutulia kwa ujumla. Kwa hiyo nimejikuta ni naumia sana baada, lakini hapo nilivyoona kimya sasa siwezi kumpata kwenye simu, na aliniambia kuwa anaenda hospitali, ikabidi nimcheki meneja wake anaitwa Oyama. Nikamcheki meneja yake nikamuuliza vipi kuhusu Zahara, akaniambia yuko hospitali lakini anaendelea vizuri, la haruhusiwi tu kushika simu. Lakini hafla tu jana pia nimeongea na meneja yake, ananiambia bado anaendelea poa, lakini hafla usiku wa jana napata taarifa kutoka kwa meneja yake, ananiambia huyu mtu ameshafariki, hatunaye tena, baada ya kumpigia simu. Kwa hiyo nimejikuta nimepatwa na maumivu makali, lakini ndio hivyo tena, hii dunia sio ya kwetu, tunakujipita tu matembezi, tunakuondoka. Kwa hiyo hakuna budi tuishi tu kwa upendo, tupendane. Leo namkumbuka kwa mazuri, kwa sababu alikuwa na mimi vizuri, alikuwa na mimi poa, alikuwa washikaji sana. Kama watu wanaona hata posti zangu na posti nikiwa nacheza, tulikuwa tuna pamoja tunacheza, tulikuwa tuna video call, hivyo ni mtu wangu wa karibu sana kwa kweli. Imenisumbua sana. Mungu amlaze mahala pema sana. Mungu amlaze mahala pema peponi.